Asanteni sana wana wa Rukwa. Asanteni sana viongozi mbalimbali wa mkoa wa Rukwa kwa namna ambavyo mmeendelea kukitunza na kukiheshimisha chama chetu. Mzee Ikuo na timu yako yote nawapongeza. Mmekilinda chama chenu katika bonde la uvuli wa mauti. Mmekitetea na mmekilinda chama hiki. Hata leo waliotegemea watakiua Chadema wameshindwa kukiua. Ndugu zangu wa Rukwa, miaka 7 iliyopita nchi yetu imepita katika kipindi cha giza. Watanzania wenzetu wameuawa, wengine wamefungwa magereza, wengine wamepotea. Tukajikuta taifa linazalisha watu wasiojulikana. Watanzania wamekuwa masikini na wamekuwa wahanga ndani ya nchi yao. Mimi mwenyewe nilikwenda gerezani mara kadhaa. Asanteni kwa namna ambavyo mliniombea. Wengine mlinitembelea gerezani, wengine mlinililia, na mimi niliwapenda na kuwalilia wote. Hakika ninyi ni mashujaa. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna kipindi ambacho Mungu aliamua kutufundisha ni kipindi cha miaka 7 iliyopita. Umasikini wa Watanzania wa kawaida umeongezeka mara mbili. Ukienda nchi yetu, mikoa yote, kuna kilio cha umaskini. Wakati serikali yetu inashindwa kutengeneza sera bora za kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu wote, Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni klabu ya kundi la watu wachache wanaotumia rasilimali za nchi hii kujinufaisha wao na familia zao, na wanashindwa kuweka sera sahihi za kuhakikisha ustawi na maendeleo ya wananchi wote katika ujumla wao. Leo tuna miaka 30 ya vyama vingi katika nchi yetu. Miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Tulisajili vyama zaidi ya 20. Vimekufa kimoja baada ya kingine. Ukitembea Tanzania leo, chama peke yake cha upinzani kilichobaki ni chama gani? Sijasikia ni chama gani? Ni kwa sababu viongozi na ninyi ndugu zangu tulikubaliana tusimame imara bila kujali madhara na maumivu tunayopitia. Vyama vya wenzetu vilifyata mkia, vikapiga magoti, vikaamua kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulikubali kifungo, tulikubali risasi, tulikubali kuumizwa, tulikubali kufilisiwa, tukasimama imara kama viongozi jasiri wanaotetea chama makini ambacho ni sauti ya Watanzania wote. Leo tumejenga chama ambacho ni kauli ya umma, ni kauli ya Mungu. Ndugu zangu wa Rukwa, nimesema nchi hii imejaa kilio cha umaskini. Sio Rukwa peke yake. Ukienda Arusha wanalia, ukienda Mwanza wanalia, Kilimanjaro wanalia, Pemba wanalia, Unguja wanalia, Morogoro, Iringa, Mbeya, Mtwara, kila mahali nchi kuna maskini miaka 60 baada ya uhuru. Na Watanzania mnaona ni mambo ya kawaida, hampati hasira kwa namna ambavyo Watanzania wanateswa kwenye nchi yao. CCM hawastahili kupata hata kitongoji kimoja cha kuongoza nchi. Wameua vyama vingine vyote, wameshindwa kuiua Chadema. Na hakika wananchi wa Rukwa hamtaruhusu chama hiki kife. Chama hiki ndio kauli yenu, chama hiki ndio dira yenu.
Na msikae Rukwa mkasema Mbowe fanya, mkasema Msigwa fanya. Lazima kila mmoja wetu ajiulize anakuwa vipi balozi wa kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunahitaji sauti ya pamoja. Tunahitaji kushikana bega pamoja. Kila mmoja ajiulize yeye kwenye mtaa wake amefanya nini kuwa balozi wa mabadiliko katika nchi yetu. Sio mnasema Mbowe njoo tukomboe baba, Mbowe tuvushe. Niwavushe wapi? Ninyi mnivushe na mimi niwavushe na wenzetu tuvushane. Sisi wote tujenge chama chetu. Ndugu zangu wananchi wa Rukwa, nazungumza